Mheshimiwa Rais, mchango wako ni mkubwa sana kwenye tasnia ya sanaa. Mwalimu Nyerere mwaka 1962 aliunda Wizara ya Utamaduni na Vijana, na wewe umeunda Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Sisi wasanii umetutendea haki. Mheshimiwa Rais, enzi za Mwalimu tulijenga reli kwa mkopo kutoka nje, lakini sasa tunaona ukijenga reli tena sio ya kawaida. Ni mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kwa kiwango cha kimataifa kwa fedha za ndani. Mheshimiwa Rais, tulikuwa na ndege enzi za Mwalimu, na wewe umefufua shirika letu la ATCL kwa kununua ndege za kisasa. Pia tuna uwanja wa ndege wa kisasa wa kimataifa. Hayo ni baadhi tu ya mengi uliyoyafanya katika kuenzi na kutimiza ndoto za Mwalimu Nyerere. Leo hii tunathibitisha kauli yako uliyoitoa miaka kadhaa iliyopita kwamba mtu atasafiri kwa usafiri wa taksi kutoka Mtwara mpaka Bukoba. Wakati unachukua uongozi wa nchi yetu mwaka 2015, umeme ulikuwa umefika kwenye vijiji 2000 na kidogo, lakini miaka minne baadaye umeme umefika katika vijiji takriban 9,000. Umetuanzishia mradi mkubwa wa ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere katika eneo la Korongo la Stiegler's, ambapo utafuliwa umeme wa zaidi ya megawatt 2100. Ni mradi wa aina yake. Mheshimiwa Rais, moja ya ndoto na maono ya Mwalimu ilikuwa ni kufanya mji wa Dodoma kuwa makao makuu ya chama na serikali. Jambo hili la kuhamisha serikali Dodoma lilionekana kuwa gumu kwa watu wengi, lakini wewe umelifanya kwa vitendo, tena kwa muda mfupi. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mnyonge muoneeni, lakini haki yake mpeni. Hivi sisi tusipokusifu wewe kwa yote haya, tunataka nani ya kusifu? Nani ya kushukuru? Ni kazi yetu sisi tunaona kwa macho, tena mchana kweupe. Enzi za Mwalimu, wahujumu uchumi walishughulikiwa, na wewe mpendwa wetu Magufuli umekuwa mkali kwenye kulinda maslahi ya nchi. Mwalimu aliwaamini vijana, wewe umewaamini vijana zaidi. Tuna imani kubwa na utendaji wa kazi yako. Ni mfano wa kuigwa ndani na nje ya nchi. Hongera. Mheshimiwa Rais, wewe ni kiongozi na mtendaji mkuu wa serikali. Tumeshuhudia nidhamu serikalini. Sasa watumishi wa umma wanachapa kazi kuliko mwanzo, kutokana na kuwakumbusha kwamba hizi ni ofisi za umma. Hivyo ni lazima kuwatumikia wananchi kwa uaminifu, unyenyekevu, uadilifu, kwa kupiga vita rushwa na ubadhilifu wa mali za umma. Mheshimiwa Rais, haya si mabadiliko, haya ni mageuzi makubwa na ya kihistoria. Mheshimiwa Rais, tuliona Mwalimu alivyoboresha kilimo na afya, na wewe ndio umekuwa msukumo wako katika kutetea maslahi ya wakulima na wafanyakazi kuhakikisha wanapata maendeleo. Kwenye afya tumeona umejenga zaidi ya zahanati, vituo vya afya zaidi ya 400, hospitali za wilaya zaidi ya 96, hospitali za mikoa, hospitali za kanda, hospitali za rufaa, hospitali zenye hadhi ya kufundishia watoa huduma za afya, zenye hadhi na tena zilizobobea, zenye vifaa vya kisasa, dawa na vitendanishi. Leo hii upatikanaji wa dawa katika vituo vyetu vya utolewaji wa huduma za afya ni zaidi ya 90% kote nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, ulitushangaza na umeendelea kutushangaza hata pale mama yetu Janet Magufuli alipopata changamoto ya kiafya, alitibiwa kwenye hospitali zetu za ndani. Tunatambua pia bibi yetu anapitia changamoto ya kiafya hivi sasa, na kwa kuwa wewe ndio kinara wa mageuzi ya sekta ya afya nchini, bibi anapata huduma ya afya hapa hapa nchini. Tunamwombea Mungu ampe wepesi. Mheshimiwa Rais, Mambo haya tunayoshuhudia sasa, zamani yalikuwa ni ndoto sana. Tunaona uongozi unaosema na kutenda katika kuleta maendeleo ya nchi yetu haraka zaidi. Mheshimiwa Rais, katika uongozi wako sisi wasanii tunajifunza kwa vitendo dhana na uhalisia wa ujenzi wa taifa lenye misingi ya umoja, haki, mshikamano na kujitegemea. Mheshimiwa Rais, umewatumia wasanii kwenye shughuli mbalimbali. Hii ni fursa kwetu, tunakushukuru kwa kutujali na tunakuombea baraka kwa Mwenyezi Mungu. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, kwa maana wewe kweli ni kimbilio la wanyonge. Pia tunaomba tukushukuru kwa dhati kabisa kwa ajili ya waziri wetu mpendwa Dr. Harrison Mwakyembe. Umetupa mtu mahiri anayejua kazi yake. Mheshimiwa Rais, pamoja na pongezi zote, tunaomba kukushukuru kwa muda wako kutusikiliza, lakini vile vile tuna mambo machache tunaomba tukuletee kama changamoto zetu ili uweze kutusaidia. Mosi, tunakushukuru kwa ajili ya Bodi ya Filamu Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa na Chama cha Hakimiliki Tanzania COSOTA. Hata hivyo, tunaomba taasisi hizi ziongezewe nguvu ya rasilimali watu na vitendea kazi ili waweze kuwepo nchi nzima ukilinganisha na ukuaji wa kasi wa sekta ya sanaa na burudani Tanzania. Pili, tunashukuru kuwa nawe unaona umuhimu wa kuimarisha sheria zetu. Hata mwaka huu 2019 umeridhia mabadiliko ya sera zinazosimamia Bodi ya Filamu, COSOTA na BASATA. Tunaomba tuendelee kufanya maboresho ya sheria ili kuweka mazingira mazuri na wezeshi yanayoendana na wakati. Tatu, Mheshimiwa Rais, kama tunavyofahamu, kazi za sanaa na wasanii zinategemea afya bora, imara na madhubuti ya msanii au mbunifu husika. Kama afya ni dhaifu, basi hataweza kufanya kazi zake kwa ukamilifu. Kwa kutambua umuhimu wa afya ya msanii, tunakuomba Mheshimiwa Rais, sisi kama kundi maalum, watoto, vijana na wazalendo wa kweli wa taifa letu, tunakuomba kwa unyenyekevu na ikikupendeza uone inafaa, tuwekewe utaratibu mzuri wa kuweza kupata bima ya afya. Bima hizi ziwe kwa bei nafuu na kwa utaratibu rafiki, kwani hata kazi zetu zinaingiza kipato kwa msimu, hivyo kutokuwa na urahisi wa kuchangia kiasi kikubwa kila mwezi. Nne, tunatambua uwepo wa mfuko wa utamaduni. Mheshimiwa Rais, mfuko huu ikupendeze utengewe bajeti endelevu ili kuwezesha shughuli za uzalishaji wa kazi za sanaa na shughuli za uzalishaji mali kwa wasanii. Mwisho, Mwalimu Nyerere aliamini katika tafsiri ya utamaduni kuwa ni ujumla wa namna ya watu wanavyoishi. Ili kuwa na utamaduni wa Kitanzania unaoakisi maisha ya Kitanzania, desturi na mila, ni muhimu tukaweka mazingatio katika eneo la maudhui yanayorushwa na vyombo vyetu vya habari. Hivyo basi, tunaomba mamlaka za nchi ziweke ulinganifu na uwiano wa haki unaolinda utamaduni wetu kwa kuhakikisha maudhui ya nje wakati wote hayazidi maudhui ya ndani. Mheshimiwa Rais, sanaa ni kazi, tena kazi yenye staha. Mheshimiwa Rais, sanaa ni uchumi. Mheshimiwa Rais, sanaa ni nyenzo ya kuufikishia umma mambo makubwa na mazuri kwa lugha rahisi na inayoeleweka na kuburudisha. Mheshimiwa Rais, tutume kazi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mungu ibariki sekta ya sanaa na wasanii kwa ujumla. Asante.
Tunaomba tukabidhi risala yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba sasa tuje tukabidhi risala yetu kwa ridhaa yako.
Haya, sawa.
Sisi ni Tanzania mpya.